Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Siku ya tarehe 24, siku ya Jumamosi, majira ya saa 11 kasoro, itakuwa siku ya kihistoria baada ya kupoteza watu 25 katika ajali moja ambayo imejitokeza maeneo ya Kibaoni Ngaramtoni baada ya gari aina ya semi-trailer ambayo ilikuwa inatokea Nairobi kufeli breki na kugonga gari nyingine takriban tatu ambazo gari hizo ndani zilikuwa na watu. Miongoni mwa gari hizo ilikuwa kuwepo daladala, benzi pamoja na gari ya shule ya New Vision. Lakini miongoni mwa taasisi ambazo zimepoteza watu pia ni taasisi ya Youth with a Mission Arusha, ambao siku hiyo ya ajali wageni walikuwepo, kwa maana kwamba wa kutoka nje ya Arusha, ambao watu hawa wao walikuja kwa ajili, walikuwa wanasafiri, lakini mwisho wa siku inaeleza kwamba hawakufika kule ambako walikuwa wanakwenda, licha ya kwamba mpaka sasa wengine ni majeruhi wako hospitalini wanaendelea kupewa matibabu. Tumefika hapa kujaribu kuzungumza na uongozi, lakini wakasema kwa sasa hawezi kuzungumza lolote kwa sababu wako katika majonzi ambayo ni msiba mzito, kwa sababu ndio taasisi ambayo kidogo imepoteza watu wengi. Kupitia serikali, mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella ametoa taarifa rasmi kueleza kwamba siku ya kesho miili hiyo ya watu 25 itaagwa katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid, lakini mpaka sasa tunavyozungumza kuna baadhi ambao wengine tayari wameshaenda kupumzishwa katika nyumba zao za milele. Wapumzike kwa amani watu hawa 25. Lakini miongoni mwa watu ambao walikuwepo katika gari ile ambayo ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatoka katika taasisi hii ni dereva pamoja na staff wengine wa New Vision ambao pia ni taasisi hii ya Youth with a Mission Arusha.
Kesho kuanzia saa 3 kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid kutakuwa na zoezi la kutoa heshima za mwisho kwa ndugu zetu wale ambao sasa wanaenda kwenye kupumzishwa kuanzia saa 3. Kwa hiyo niombe wana Arusha vile vile tushirikiane katika zoezi hili la kutoa heshima za mwisho. Na mimi niseme si kwamba, na naomba isije kapotoshwa, si kwamba hatutambui uwepo wa maandamano. Ratiba ya maandamano ipo na ipo kisheria, na mifumo yote ya serikali itahakikisha maandamano haya yanakuwa salama kama yalivyosimamiwa maeneo mengine. Tunaratibu zoezi hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu yake wanaratibu kwa ajili ya zoezi hilo la kutoa heshima za mwisho, na viongozi wote tutakuwepo. Tumepata ushauri, viongozi wa kidini, viongozi wa kijamii wametuomba sana kama serikali, kama ambavyo imekuwa utamaduni wetu maeneo mengi kwamba tukipata janga au ajali kama hii, ndio umekuwa utamaduni wetu kuwaaga wenzetu wanapoenda kwenye pumziko lao la milele na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kuwapa nafuu ya adhabu yao.